نعم.
Naam.
الإمام أبو حنيفة رحمه الله كما قلنا كان قوي الحجة رحمه الله تعالى، ثاقب البصيرة. جاءه بعض الملاحدة ينكرون وجود الله تعالى، قالوا يا إمام ما الدليل على وجود الصانع الذي صنع وخلق الشجر، خلق السماوات، خلق الأرض، ما الدليل؟ لا يوجد إله، نحن لا نؤمن بوجود إله، فما الدليل؟ فقال الإمام دعوني فإنني مفكر. ثم ذهب قليلا يفكر. يا إمام تركتنا تفكر، فيما تفكر يا إمام؟ قال جاءني من شغلني بسؤال وأخبرني خبرا عظيما. قال وما هذا الخبر؟ قال جاءني رجل أخبرني أن هناك سفينة، جاءني رجل أخبرني أن هناك سفينة تسير في المحيط، صنعت نفسها وتسير بنفسها وتحمل بضائعها بنفسها وتتفادى الأمواج والجبال بنفسها، فأنا متعجب كيف ذلك. فضحك الناس الملاحدة وقالوا هذا الكلام لا يقوله إلا مجنون. قال لهم الإمام أنتم قلتم ذلك. قالوا وكيف ذلك يا إمام، نحن قلنا ذلك؟ قال نعم، قلتم أن هذه النجوم وهذه الشمس وهذا القمر، النجوم التي تسير في السماء وتسير في الفضاء ما هي إلا سفن عظيمة تسير في الفضاء وتسبح في هذا الفضاء كالسفن، تقولون أنها صنعت نفسها وتسير بنفسها ولا تتصادم بنفسها، فكيف ذلك؟ فهذا يدل على الصانع.
Naam. Hivyo ndivyo ambavyo Fadhila Sheikh tupa dalili za wanachuoni waliopita kwamba namna gani walivyokuwa wakiweza kujibu hoja na maswali ya watu mbalimbali. Alijiwa tena imam na mtu mwingine kumwambia kwamba wewe unaamini kwamba Mwenyezi Mungu yupo? Nani aliyeviumba hivi? Wao imani yao kubwa kwa maana ya kwamba mbingu imejiumba wenyewe, ardhi imejiumba wenyewe, miti imejiumba wenyewe, na hakuna mtu ambaye wa kuweza kuvitengeneza vitu hivi. Kwa hiyo wao hawamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imamu akamwambia niacheni kidogo nifikiri. Akawaacha pale kidogo, akaenda kando akafikiria, akarudi. Akasema, Imamu, sisi unatuacha hapa hali ya kuwa wewe unakwenda kutafuta jibu, kufikiria. Akasema kwamba nilikuwa nafikiria kwa sababu ilinishughulisha sana swali lenu, lakini vile vile akanijia mtu akanambia kwamba huko baharini kuna meli ambayo iliyojitengeneza yenyewe ikawa inatembea baharini yenyewe bila ya kuwa na nahodha, na vile vile ikawa inabeba vitu, bidhaa zake zinabeba zenyewe. Kwa hiyo kwamba nimeona kwamba ni jambo ambalo lililokuwa la ajabu. Wale watu wakamwambia kwamba wewe bwana imamu umeishiwa wewe, kwa maana ya kwamba wewe inaonyesha kwamba unaanza kupata sasa uendawazimu, kwa maana ya kwamba unaacha kushughulika na hili ambalo sisi tunakuhoji, wewe unakwenda kutuletea vitu vingine ambavyo viko nje. Akasema haya sikusema mimi, nyinyi ndio mliosema haya, sisi tumesema vipi? Anasema nyinyi ndio mliosema kwamba mbingu hii imejitengeneza yenyewe, ardhi inajitengeneza yenyewe, miti inajiotesha yenyewe, kwa maana ya kwamba inajitengeneza yenyewe, kwamba hakuna mtu ambaye mwenye kutengeneza. Hii ni kuonyesha fika kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo na vile vile ataendelea kuwepo. Tazama watu na hoja zao hizi, wanajiona kana kwamba wao watamshinda imam, lakini hatimaye hakuna waliyemshinda, wamejirudi wao wenyewe. Kama ni uendazimu basi uendazimu wao wao, kwa maana ya kwamba ndio ambao waliosema kwamba Mwenyezi Mungu hayupo na vitu hivi vinajiumba wenyewe. Leo watakataaje kuwa meli inashindwa kujitengeneza yenyewe na inashindwa kujiendesha wenyewe na kubeba mizigo yake wenyewe?
جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة